Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nipongeze mawaziri ambao wametuletea bajeti yetu hii, mawaziri wote wawili kwa ushirikiano mkubwa na bajeti nzuri ambayo imeweza kutusaidia kutupa malengo na mwelekeo wa 2020. Nipongeze kwa kazi nzuri na bajeti ambayo mmetutengea Kiteto, kwa maana ya TARURA kutupa bilioni 1.6, secondary school bilioni 1.4, primary bilioni 1.2, kituo cha afya cha Engusero milioni 200 na mabomba na maboma yanaendelea. Hongereni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kutusaidia. Maombi yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kuomba kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa bajeti ya 2019, nilitaka kuomba kwamba tupate pesa za kumalizia jengo letu la halmashauri ambalo limesimama muda mrefu, na Waziri Jafo unajua kabisa kwamba hili jengo liko ukingoni linamalizikia. Tulihitaji kwamba mtutengee pesa kwa haraka ili angalau katika miezi miwili mitatu tuweze kufanya kazi ambayo tunadhani kwamba ingeweza kutusaidia kumalizia hilo jengo ili tukafanyie uchaguzi mahali ambapo pako safi na salama. Lakini jambo la pili nitaka kushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo miradi hii ya kimkakati. Miradi hii ya kimkakati ambayo tumeomba pesa na miradi mingi ambayo inaonekana kwamba inaendelea kutengwa. Nitaka kuomba na kushauri serikali kwamba kwenye miradi hii ya kimkakati serikali ingeweza kuainisha maeneo ambayo yanaweza kuwa na miradi ambayo ni high paying ili iweze kuifandi mapema. Hii miradi inaweza kusaidia zile halmashauri kutengeneza ile internal income yake na kusaidia kupunguza mapato ya utegemezi kwenye serikali kuu. Hili jambo linaweza kusaidia sana halmashauri na zile halmashauri ambazo hazina miradi mikubwa wala vyanzo vya mapato. Inaweza kuhamisha ile pesa ambayo ingeweza kuwa inaenda kwenye zile halmashauri, ikapunguza ile pesa ikaenda kwenye zile halmashauri, na kuhakikisha kwamba tunatengeneza uwiano wa mapato kwenye halmashauri zetu na kuhakikisha kwamba tunasukuma gurudumu la maendeleo. Utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utawala bora pale Kiteto tuna nyumba yetu ya TAKUKURU. Imeharibika, imekwisha. Nitaka kumwomba Mkuchika kwamba Waziri Mkuchika, ukikupendeza tuondoke hapa wakati wowote baada ya maswali na majibu, ukaangalie hilo jengo. Ukimaliza ukikupendeza, ukitutengea milioni 15, tukitumia force account lile jengo tutalikarabati na litakuwa salama. Mimi nikuombe kwa hilo ukubaliane na mimi kabla hujaamua lolote, twende kule uone, alafu turudi tuweze kuamua. Iko jambo la TASAF. TASAF katika kusaidia kaya maskini tuliform mfumo ambao uliweza kusaidia watu kukatiwa kadi za bima ya afya. Watu wamekuwa wanakatwa pesa zao, kadi za afya, bima za afya zinachelewa kuja, watu hawapati matibabu, pesa zinakwenda na mwaka unaisha, alafu wanaenda kupoteza hela zao. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri ujitahidi ulione hili na ni namna gani tunaweza kufanya ili kuhakikisha kwamba watu kwa ajili ya kupata bima ya afya, basi hizo pesa zinapokatwa bima ya afya iwahi na watu waweze kupata matibabu katika mwaka husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuzungumza juu ya swala la madiwani. Madiwani wetu sasa hivi ni viungo muhimu sana na wanaofanya kazi sana kwenye maeneo yetu. Madiwani hawa sasa hivi ndio tunaowaweka pressure ya kusimamia kwenye baraza la madiwani na kwenye WDC zao kwa ajili ya kusukuma shughuli za maendeleo ya ujenzi wa hivi vituo vya afya vinavyojenga vyote nchini. Madiwani hawa ndio tunaowabana kwa ajili ya kujenga maboma na kusimamia pesa kwa kutumia force account ili waweze kumanage zile fedha vizuri. Madiwani hawa ndio wanaosimamia miradi ya maji. Madiwani hawa ndio wanaosimamia ukusanyaji wa kodi na mapato na ushuru wa halmashauri kwenye vyanzo vyetu ili tuone namna gani ya kupushi maendeleo. Sasa niombe serikali ilione na Mheshimiwa Jafo lione. Nilikuwa naangalia tuna madiwani karibia 3,000 na kitu nchi nzima. Hivi madiwani hawa tukiwapa pikipiki, mimi na madiwani, diwani moja akitembea anatembea kilomita 120, to and fro ni 240. Huyo diwani atakwenda wapi, atarudi wapi? Haiwezekani. Nina diwani ambaye lazima akienda kwenye eneo lake la kijiji fulani lazima alale huko na kesho yake arudi. Anapita maporini, kuna incidents nyingi. Niombe waziri liangalie hili Tupate pikipiki kwa sababu tumeafford kuwapa wataalamu wa elimu, walimu wetu kwenye kata zetu. Tuone namna gani tunaweza kusupport hao madiwani wapate vyombo vya usafiri, mafuta watajitegemea, lakini tuone namna gani wanaweza kuwa motivated na kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye maeneo yetu, na maagizo mengi ambayo wakurugenzi wetu wanawaagiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna swala la maboma. Tunayo maboma Kiteto, maboma 92 ya primary school. Secondary school tumeshamaliza kwenye maeneo yetu ambayo tumeweza kukava kwa maana ya kutumia mapato yetu ya ndani. Niombe maboma haya yaweze kutusaidiwe pesa, haya maboma yaweze kumalizwa kwa wakati, kwa sababu watoto wetu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine na kwenda kilomita 56. Hatuwezi kupeleka wale watoto kwenye hayo maeneo kwa kuanza primary school. Tuna watoto ambao hawawezi kusafiri umbali mrefu na kurudi nyumbani kwa mfumo ambao ya jiografia ya wilaya yetu, maeneo ya kifugaji, Ndido, Makame, Rorera, Sunya, kuna maeneo mengi ambayo ni makubwa na mapana ambayo watoto hawezi kwenda shule na kurudi. Tumeanzisha shule sikizi. Shule hizi zinawasaidia wale watoto kujua kusoma na kuandika. Vinginevyo tusipofanya hivyo, tutacreate mfumo wa kuwa na watu ambao hawajui kusoma na kuandika, na mwisho wa siku wataogopa kwenda shuleni kwa kusubiri hizi shule zikafunguliwe. Niombe review programu yenu ya kuangalia namna gani ya kusajili hizi shule, muangalie madarasa yanayofikiwa, mfumo upi utumike, watoto wote waweze kuanza shule na zile shule ziweze kufunguliwa. Mpunguze aina ya vigezo ambavyo mnaiona kwamba vinaweza kusaidia kuhakikisha kwamba hizi shule zinaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kumalizia kwa kusema yafuatayo. Mfumo wa siasa, nimeona wenzetu, watani zetu na wengine wanalalamikia serikali, wanalalamikia rais kwamba hakuna utawala bora. Lakini naomba niseme, watu wanasema kwamba hapata tosha, hapata fanyika nini, patachimbika. Naomba niwaambie, Rais Magufuli ukimwambia kwamba kesho hapata chimbika matatokea fujo, anataka hapo hapo. Anataka hapo hapo. Ogopa rais ambaye hawezi kurudi nyuma na change gia angani kukabiliana na mapambano. Huyo ndo Magufuli. Ukishaona una kiongozi huyo hapo juu, wewe unachofanya always unakuja mezani, mna debate hoja yako, mnatatua mgogoro, mnamaliza, anasolve matatizo yako, akimaliza mnapeana mikono kwa heri, kwa heri. Lakini ukitangaza MSULI kwa namna Magufuli alivyo rais wetu na namna anavyotekeleza shughuli, bora kufyatue, mambo mengine mtajadili baadaye. Niwape mfano, maana tunazungumza kwa mifano. Kibiti hapa juzi walisumbua mbele nyuma mbele nyuma. Amefyatua mapolisi walikuwa wanalindana na wale, ule upuzi uliokuwa unafanyika pale. Amegeuza viongozi pale ambao amewateua. Amehakikisha amepeleka batalion pale kamoja tu. Kamecheza na noma na Salima Mipome. Sembuse mara bapo panakata. Niwaombe tukae mezani, tuijenge Tanzania kwa kushauriana, tudebate wote, tutafute solution ya issues zinazoikabili nchi kwa pamoja bila kutishiana. Niombe niwaambie, Tanzania ina demokrasia ya kutosha. Nchi nyingine zinazotuzunguka, wapinzani na wabishi wote wanazungumzia ughaibuni na nje ya nchi. Wanazungumzia nje ya nchi. Unatoka hapo unazungumza mtaani, unasema, unarudi nyumbani unalala. Unatoka hapo unatukana, unarudi unalala. Huyo rais utampata wapi leo? East Africa, Central Africa. Utampata wapi? Mwisho niwaambieni, hapa ndo tunaagana. Hapa tunaagana, tunatafuta nani aende Kibra, kazaneni na sisi tunakazana. Kesho kutwa 2020 mechi uwanjani, biashara imekwisha. Huko ni CCM, huku ni CCM, kazi imekwisha. CCM oye! Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Papian.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.